Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nianze kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naam, watukufu Islam na wale ambao si Waislamu, naomba nitumie lao dakika 10 peke yake au chini ya dakika 10 kwa nasaha ya jamii. Unajua sisi ni wahadhiri ambao tunalipeleka jamii mbele kwa kuyahubiria maneno ya Mungu, na ni amri katika Qur'ani ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza umma wa Nabii Muhammad kwamba katika nyinyi pawepo kundi ambalo litaweza kuwalingania watu katika kheri na kuwakataza mabaya, na kule kuwakataza watu mabaya na kuamrisha mema haijaangalilia tu imani moja peke yake, kwa sababu kukuwa nje ya Uislamu ni kuwa katika shari na kumuhusia mtu kuingia katika Uislamu ni kumuhusia jambo la kheri. Ndio maana katika suratu Nahli sura ya 16 125 Mwenyezi Mungu amesema kwamba waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ya Mola wako kwa mawaidha mema na ujadiliane nao kwa namna iliyokuwa bora, sio kwa kuwatukana au kutukana dini yao. Maana katika njia ya kumtukana mtu huwezi ukamfuta katika njia ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua yule aliyeongoka na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua yule aliyepotea. Yaani kazi yetu sisi hapa inabaki kuweza kuwaleta watu katika njia ya Mungu. Tutumie maneno ya hekima, tuwape maneno mazuri, ili mradi waweze kuelewa huo Uislamu. Lakini cha ajabu, wahadhiri, tunapofanya kazi hii ya mihadhara tunapata tabu kubwa sana kabisa, kwa sababu sisi tunatumia hekima ambayo Qur'ani imeturekomande kwamba tuwalinganie watu kupitia hekima, mawaidha mema, sio kuwatukana wao. Lakini wale tunaowaendea hawana hii fikra, hawana hii imani, hawana huu msimamo wa kusema kwamba wakija kwetu tulinganiane nao katika mambo yaliyokuwa ni mazuri, ama tuongozane nao katika mambo mema. Unaweza ukafanya mjadala na mchungaji kwa leo, ikatokea kwenye mjadala wewe Muislamu ukaonesha wazi kwamba mfano mnazungumzia mada ya Uislamu na Ukristo, au mzungumzie Yesu nani katika Uislamu. Hii mada mkizungumzia Yesu katika Uislamu, yaani inabidi Uislamu aoneshe cheo cha Yesu alichompa Mungu. Wakristo nao waoneshe cheo cha Yesu wanaodhani ndani ya Biblia kuwa ndio cha Yesu. Kuna baadhi wanamwita Yesu mwana wa Mungu, kuna baadhi wanasema kwamba yeye Yesu ndiye Mungu. Maanake kwa hawa Wakristo tunapata shida kuwalingania hao, kuonyesha kwamba Yesu si mwana wa Mungu na hawa tuonyeshe kwamba Yesu si Mungu. Lakini klipe hizi zinapokuwa zinatoka, na hapo ndo nataka mnielewe kwa nini nimekuleteni kifungo hiki. Tunapokuwa labda pengine tumetoa clip zikaruka, tumejadili Yesu ni nani katika Uislamu na tukuonyesha cheo cha Yesu, maana Uislamu unasema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Mkristo ambaye ni shabiki anaweza akadakia comment chini akakuonyesha kwamba hapa tunaona kwamba Yesu ndiye Bwana Mwokozi wa maisha, msimfuate yule marehemu Muhammad. Na kuna wengine mpaka wanachupa mipaka kwamba yule ambaye mtume wenu nguruwe ni mkula, wengine wakasema kwamba yule ambaye alirogwa, wengine wakasema yule ambaye ni mchawi. Tizama anwani ya mada na utizame komenti za watu wanavyofanya komenti. Na ndio maana tunasema kwamba ukiona wanafunzi ni wabaya, elewa kwamba hawajapata mwalimu mzuri. Maanake hii inatuonyesha kwamba Wakristo kwenye propaganda zao sio kwamba wana malengo ya kusema kwamba wamvute Muislamu kujua kwamba Ukristo ni dini ya kweli. Sio malengo yao.
Uwe umemshinda hoja, usiwe umemshinda hoja, yeye atakacho target ni kukutukana wewe, kumtukana mtume wako, kutukana dini yako, ili kwamba utakapopatwa na hasira, kwa sababu wewe moyo wako sio chuma, ni mnofu, ni kinyamanyama, unaweza ukakasirika, ukapoteza msimamo, mkaanza kujibiana au kujibishana mambo mabaya. Hapo kwa hapo, labda watakuwa watu waliokuwa wanazunguka huyo hizo komenti zenu, wakaona na wao mkaanza kutupiana maneno mabovu kwenye mitandao. Ndio nakutana kwenye mjadala mengi huwa inaharibika. Uangalie sana kwenye mijadala ya Wakristo wanapokuwa wanazungumza mambo fulani, yani lazima amchomeke mtume, hata kama mnazungumzia habari ya kiato. Je, kiato kuvaa mguu wa kuume na mguu wa kushoto inaswihi? Atakwambia marehemu Muhammad haikuwa kufuata. Jiuliza, na kwenye mada ya kiato mtume anakuja kufanya kule nini? Lakini mimi binafsi upande wangu mimi Mkristo anaposema kwamba marehemu Muhammad, kwangu sioni kwamba kuwa ni tusi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema katika sura ya 21 sura ya 21 107, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma ewe Nabii Muhammad, hatukukuleta ila uwe rehma kwa ulimwengu wote mzima. Na neno marehemu yanatokana na neno rahma, kwenye rehma huko ndani, yani mwenye kuhurumiwa. Ukisema marehemu maana yake mwenye kuhurumiwa. Nani? Muhammad. Kama anasema ni mwenye kuhurumiwa Muhammad ni sawa, kwa sababu kwenye Qur'an yale maneno yapo. Utakuta katika Qur'ani 61 aya yake ya 6 kwamba Mwenyezi Mungu anataja habari pale, anasema kwamba kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam kuambia wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu na nimekuja na habari njema, nitoe habari ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake ni Ahmad au Muhammad. Maana yake jina hili Muhammad kwamba ni mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri, kwa kuwa mambo yake yote yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo kama alikuwa na matendo mazuri, maanake huyu ni mwenye kuhurumiwa kwa sababu alifanya kazi ya Mungu akaifikisha kunako nafasi yake. Kwa hiyo mzigo wote ule aliopeleka, kupigwa mawe, kutukanwa mtume, lazima tumuonee huruma. Kwa kumwita marehemu haujakosea, bado unapatia, kwa sababu na wewe Mkristo unapata uchungu kuona kwamba Muhammad kabeba jambo lizito la kutuletea Uislamu, akatukanwa, akapigwa mawe, ndio na wewe kuona kwamba hapana, marehemu Muhammad, maanake sio kitusi. Ndio maana ukisoma katika Mathayo 12:7 Yesu anasema kwamba mngejua maana ya maneno haya, nataka rehma wala si sadaka. Maanake hata Yesu mwenyewe alitaka naye akuwe marehemu, ahurumiwe. Ndio maana akasema nataka rehma wala si sadaka. Mngekuwa mnamwita Yesu marehemu, kumbe mngekuwa mmepatia, kwa sababu mwenyewe kwanza alitaka hiyo rehma. Lakini malengo na maksadi nini? Wakristo tuache ushabiki. Ikiwa kwamba tunataka tufikishie Waislamu maneno ya Ukristo, basi kueni kwanza na usulubu wa kuongea. Maana si katika Uislamu tuna kitengo kinaitwa asalibu din, usulubu asalibu da'wa, samahani, asalibu da'wa, usulubu wa kufikisha dawa, kutangaza maneno ya Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba natangaza maneno ya Mungu, unamwangalia huyu unayemtangazia maneno ya Mungu, je, nikimtukana atakuwa amepata nafasi kwangu ya kunielewa au ya kusikia kile ninachotaka kusema? Lakini kwa kuwa Mkristo yeye anajua kwamba fungo lake duniani ndio limeishia hapo hapo, hana habari za kwenda katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima akuharibie mji, akutukane, upatwe na hasira, mpaka na wewe kama roho yako ni fupi unaweza ukapatwa na hasira mpaka ukaharibu mambo. Ni kusema ya kwamba Wakristo sisi tumeelewa kwamba dini yetu ya Uislamu imetutosheleza na imetufanya sisi kuwa Uislamu kwa mujibu wa maneno ya Mungu. Na kama na nyinyi mtakuwa mna imani sawa na kitabu chenu kinachowaambia kwamba nyinyi mwe Wakristo, lazima basi tumieni yale maneno, kwa sababu nikikumbuka katika Biblia katika Waebrania 10:24 inasema tukaangaliane sisi kwa sisi, tukaonyane na tujadiliane kwa pamoja kama na ilivyokuwa kawaida na desturi ya watu wengine. Maki desturi ya watu wa kabla yetu, na wao walikuwa na hiyo tabia ya kuonyana Kusanyika pamoja kwa kadiri mwaonavyo kuwa siku ile inakaribia. Maana tunakumbushana jamani, umauti upo, tutakufa, kiama kinaingia, tutafufuliwa, tutaenda mbele ya Mungu. Kwa hiyo kama tunakwenda mbele ya Mungu, tunaongea nini mbele za Mungu? Kwa hiyo inatufaa sasa sisi wazungumzaji tuwe na cha kuongea kwa wale ambao tunawashauria, ili kwamba siku ya ufufuo tufufuke pamoja nao, tujikute tuko katika ufalme wa Mungu, tukinywa supu ya mbuzi pamoja na mitume na manabii. Lakini kama we kazi yako ni kuikaa kwenye channel yako kwenye YouTube, unazidi kuwatukana wahadhiri, unamtukana na mtume, mambo yasiyokuwa kwenye mada, basi elewa kwamba wewe utakuwa umepoteza wakati wako bure, MB zako unazipoteza bure. Kuna hoja za Wakristo ambazo kwenye mjadala kuzielewa kunakuwa ni kugumu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunapupia wakati na kuyajibu baadhi ya maneno aliyosema mchungaji. Hapo inafaa mtu kugusa hoja kwa ufupi na usiingie mpaka ndani. Lakini hoja nyingi sana ukiziangalia Wakristo wanaziongelea kinyume, na hiyo itakuwa katika kipengele changu cha pili, ni kuonyesha ni kitu gani ambacho kimetengenezwa kwa Wakristo kikawapa jazba mpaka wakasahau kushauriana na Uislamu, wakaingia kutukana Uislamu, mambo ambayo haitotufanya sisi kuelewa kwamba dini yenu ni ya Mungu. Tutazidi kuona kwamba dini yenu bado haijaletwa na Mungu wala hakuna mtume aliyeifundisha, kwa sababu mitume na manabii walikuwa na hikma na adabu nzuri. Kwa hiyo kwa kuongozana lazima utumie hikma, utumie busara. Nikuombe tu ndugu yangu, wewe ambaye utakuwa umepata nafasi ya kusikiliza clip yangu hii, nisubirie katika kipengele kinachokuja cha kuonyesha mbinu wanayoitumia Wakristo, kinachofanya na nini misharabaka mingi katika hoja za Wakristo mpaka wakasahau mada ambayo imetuleta uwanjani.